Pale kwanza wewe peke unajizaraulisha kwanza we fan yangu. Mimi nawaambia kama avant, donc avant tuanze émission, na mimi nakuwa nikwambia bafana yangu ba émission Talent Pure, avant tuanze émission tunakuwa tusha lancer plateforme za basanii tuko nao. Donc kukuambia uende jiabonner pale haiko njo mwisho pale, unapashwa angalia na ile kazi ashatumika pale vile. Msikuna nipatisha haya hapa ni bastari tuko nao hapa hivi. Mkuwa naangalia makazi kwa pale chini. Donc ukiangalia ku YouTube channel ya MD Boy kuko kazi balitumikaka na Afaneroid, wala fana analomba ingine kazi, mtumike tena kazi na
Mais siko obligé nitumike naye.
bo, atezi lomba ni fana analomba juu ni fana yako anasema bondezi penda tena utuchamushie ingine kitu.
Pourquoi uziambia Afande atumike na MD Boy? Eh? Manake mie peke sina uwezo wa kumimbia ya mzuri ya kushinda ya mie na Afande Red, ndio nataka niambia.
Bon, fane no.
Na kitu moja tutoshe Bukavu, bafani munisikie bien, eh?
Ndio.
Tusikuwe nataka tuko na kama mie nilisikia hapa bananipatia raporo ke mtu alisema hapa alikuwa anataka sijua saini mulabele yangu nikamubude.
Yeah.
C'est-à-dire que idée ni kupandisha benye biko chini nabo bapande zaidi. Una comprendre? Haiko idée haiko kupandisha benye iko yulu aende yulu zaidi. Hapana, haiko tu vile. Una comprendre? Amta tuambia kila siku tukue naimba na Afande Red. Eh?
Ndio.
Afande Red ashaka kuwa star.
Ndio, ndio.
Sawa? Na tuko nataka tufanye wengine wa star.
Ndio.
Sasa tusisimamishe tu munara moya. Na ndio nilipostaka siku moja nikamwambia ma media, sifa haiko kupandisha mwashaka panda apande zaidi.
Ndio.
Sifa ni kupandisha mwiko chini naye akuwe yulu.
Naye akuwe ule bengine bako na angalia hii pour le moment.
Juu naonaka hapa hivi bakiona Hero ku media maana mafoto tutakuwa ambriko mtandao.
Ah oui.
Hero aliingia mubato. Hero aliingia. Sasa mwa chini naye mwenye haya juaka hataki sema naingia mubato. Mwezi muingiza amo naye kwa sifa yenu basi baseme kama radio fulani ndio ilimfanyia hivi ya kwanza.
Ah, mwezi mwingia sasa.
Una comprendre? Ndio tunakosa. Sasa msiko natuambia, John hakuniuliza jua nini au kuimba na John B wa Brasserie. Eh? Jua nini au kuniuliza, jua nini au kuimba na tuseme msanii gani? Americano mwashaisha naye afufuke. Uniambie tu mwasha tutaongeza maji mulaki juu ya nini? Eh? Mwache bile. C'est pas bien.
Se ile haiko kweli, hata Dadi aeze shinda Bush Boy ni espoir toka Panzi.
Mi si asema. Basi mimi nasema ile ndio maana mimi nilikwambia, bwana. Kwa kitu wanaita talent na kwa kitu wanaita startisme. Bush Boy ni star pour le moment. Unasikia? Hata angekuwa hana talent, ni star kwanza.
Ah, ndio.
Kwa sai. Kama mjumi nasikia hapa, mimi nasikia information mpya kwa Sero Radio Moria.
No.
Ndio inasema kama Kenny ndio mwanavuma bo sawa anavuma.
Haiko selo, haiko selo. Sie talent pure.
Pardon, Tanzania Chino anavuma, Diamond anavuma, Mbosso anavuma, me kila mtu kuvuma kiko na matabaka. Kuko numero 1, kuko numero 2.
Ndio.
Sasa ifo jiulize sasa, hii kuvuma inaendana na nini? Na huyu iko kungapi na huyu iko kungapi? Ifo kumezere quand même. Kama Kenya na kia saa hii swate inaweza kuwa ndio manke za Bush Boy peke zenye ya jua zilimesababishwa na nini. Lakini hapana kwanza kusai hapana. Ni stare na anavuma. Kenya anavuma. Sawa.
Ndio.
Me hapana saa. Juu mimi naweza kwambia mimi navuma, me hapana saa Afande Red. Kwa sai.
Ndio. Yeah.
Mi, bro, mie unaona rere tunafiaka na batu ya Bukavu. Bukavu hawapendake mtu mwenyeko kweli. Ukisema kweli Bukavu banakuita mkosa adabu, banakwambia ushaanza jiwazi. Una comprendre? Fani wangu mimi siwezi kudanganya kama nishashinda Afande Red startism. Kuimba sitakwambia kama tuko sawa juu ya naimbaka rap, mimi naimbaka R&B. Una comprendre? Sasa kila mtu ifo anaheshimia ile mafuta ya mwenzake. Afande Red ajue kama MD Boy njo nani, na MD Boy ajue kama njo Afande Red njo nani. Na Bush Boy ajue Kenny njo nani, na Kenny ajue kama Bush Boy njo nani. Donc tuyue huyu yuko ku 1 na huyu yuko ku D. Sasa hii M point yake ananishinda na mheshimilia basi. Inaweza permettre hata siku moja namuuliza kitu na nakusaidia.
Hapa kwa mfano anasema seka iko saa mwisha sababu kuambia msanii wetu mwe tunapendaka atuimbie kwanza kidogo live. Kapela mzangu.
Bana, tension ngali yulu sai, tension ngali yulu.
Wapi? Wapi?
Chunga kidogo kwanza tumalize ongea ndaimba. Ndaimba na manyimbo ziko hapo.
Na bafana.
DJ, mimi naona DJ kuna nasikia alipata maboru kule maki bitashofe bimoya hivyo uta comprendre enjoy.
Ziko pale ule ni DJ anajikaza sana.
Yes sir.
Iko na trophée mbili za technique ya media wewe. Donc iko mbali sana ya.
Mbali pale sana kabisa.
En fait MD Boy, tumeelewa gisi umejibia par rapport na ile mabitu bitu.
Hey, bote ni wetu na tusilete ile ma bras de fer mwe vieta tufere avancer. Tuko nasikia Goma munyimbo mwa muko logo hata tano. Ble ble cha tunasikia pita pita. Cha tena tunasikia ponda munyimbo moja. Jua nini huko iko vile? Uko unaona hata video nani DM aligusa Zetoto naye alifaa kulere, mwingine alifaa jua nini hapa vile ma conflit tu.
Aha, yes.
Mais hapo uko nasikia huyu DJ ukitumika na huyu DJ maana unakuwa enemy wa mwingine.
Ile ni kitu kabisa.
Akikuona kuchidio anakuambia usikiniletea sumu hapo yule alikupatia. Njoo ai.
Sunaona hata Rwanda
Tuko na maidemo hivi biko sana nyuma na ba M23 biko natuingira juu shepeka tupendane kwanza.
sipeke
Tutauana shepeka kushepeka.
njo ba M23. En fait, sunaona hata Rwanda acha ni c'est kuéclaircir ba fan. Donc hata Rwanda pale tunayua Elements, tunayua ba Bobo Pro.
Bobo Pro njoo na mixaka.
Bobo Pro alikuwa producteur sana zamani. Hivi Bobo Pro hawezi tena rekodi. Bobo Pro anaanza ana mixaka tu,
Na comprendre.
lakini nani Elements anezi record, anezi anza beat, lakini inaenda ishia kwa Bobo Pro.
Yeah.
Lakini hapa MDB anasema sasa ni tofauti, make we make kutumika na we nibakilie kwako tu.
Maana pale
Nikienda kwa nani
hata kwa matendo.
kwa Matendo inakuwa shida, make unaanza bifu na Matendo, unaanza bifu na ule msanii, haiko tena rafiki yako, hawezi ile haitatufikisha fasi.
Una comprendre?
Donc tujikaze, tufe nini, tukwe naelewa bitu na tukue civilisé, ndio kwa sema tukue civilisé. Donc haiko nani MDB alisema kama ye msanii anakuwa tu sambaraga bo, haizi bakilia tu kwa nani, kwa Bush Boy, haizi bakilia kwa Kenny tu, haizi bakilia kwa Daddy, kwa nani, anapashwa pita fasi yote paske na matala ziko tofauti, tusha ziko tofauti, na bafana banakuwa na besoin ya bitu ye banapendaka. Donc il faut bu nani MD Boy anaingia kwa Kenny juu bafana ya Kenny bajiretrouve mwa ile style Kenny anafanyaka, na il faut MD Boy ende kwa Bush juu bafana ya Bush wala bafana ya MD Boy bajiretrouve mwa ile touche ya Bush Boy na vile vile.
Panisi. Ndiyo. Ndiyo.
Donc haiko aseme juu alitumika na huyu akaenda tumika na ule asenjo anaharibisha vitu banagongana. Haiko vile. Tujue gisi ya kuelewa vitu na ku faire respecter art yetu njo objectif.
Una comprendre?
Donc tukue Goma, MD Boy, est-ce que kuna gisi Goma iko natupiga chini mon cher?
Haiko tu Goma hata Uvira.
Hata hapa Uvira mon cher
Uvira bavumake me ile affection wanakuwaka tunayo yo peke inaweza wabeba mbali zaidi. Banapenda byabo kwanza sana. Me hapo unaweza ona fani iko na kuona hata unapita munjia na miguru. Ona stari iko natembea na miguru. Me ukimlomba hata 1000 francs moto hawezi kupa. Mimi niliposte tu ensemble yake.
haezi kupa
Mimi nataka bafani yangu munichangie muniuzie gari.
bakuzie gari. Yes, nilionaka ile
Wakuona? Commentaire ziko pale za mingi ni za bitusi. Me bale bale ndio na nini tena mnjia na mimi kuna tembea na miguu. Sasa wewe mtu umeona nie hauna uwezo wa kuniuzia gari. Unaona kama hawezi pambana juu mie ni kuheshimishe antake stare wako. Ayo utanitukana mnjia. Sasa chunga ndoto ya Mungu, ndoto yangu itimie kwa Mungu niuze kwa wakati yangu usinicheke. Mbele nilikuwa na kosa za kulipa moto. Leo nishaanza lipa moto.
wala taxi wala
Hakuna wala taxi. Una comprendre? Mbele nilikuwa natoka kule vile ku essence na miguu mpaka mpost. Leo siwezi weza. Una comprendre? Na nikiweza maana niko nenda karibu ya pale.
ndio
Mefane wa huko hata kuone Chimbunda makartia anakwambia yuko tembea na miguu. Sasa Chimbunda nilikuwa napita na avio. Yao nilikuwa napiga njoo kibondo bondo. Nilikuwa napita na kibondo bondo juu muitike kama asitembee na miguu.
ona ke bafana
Kila tuko na comprendre wakati quand même. Mtatuibisha na hatuna kitu. Nye peke tuko nafaa concert Bukavu. Buko naleta ta star wa inja senyo wanapendaka. Rayvanny alipiga fiasco ku college.
yeah.
Kama Rayvanny atapiga fiasco mie mjibo bitakuwa. Kisha ukina mbezi hana gari. Gari gani unako nashindwa kia lipata 1000 francs ya concert. Uko tu unanipendea moradio yako. Ni mbabi mwisho. Nikipanda kwa moto, ho alipanda kwa moto. Sasa bikuwa Ni danger.
Sara kutembea kumoto. Tuko ku 09 99 85 18 30, 09 99 85 18 30. Tuko na MD Boy.
Bwana, hapo kwa mtu anasema hivi. Jambo journaliste. Nauliza MD Boy anakuwaka na mwanamke? Acha nijibie tu ile. Hatuko mwa ile sens. Haiko mwa ile sens parce que kumuuliza kama iko na mwanamke hautakuwa bibi yake. Hautakuwa bibi yake. Donc est-ce que kwa projet kwa?
Mi hapana. Yeah, mbali pale.
Tusiulize ma question za nani za vile. Donc tuulize ma question zinaelekeana na vitu tuko naongelea hapa. Kama kuko si mtumie hata ku Airtel Money comme ça, hein?
Eh? Kabisa.
Mtumie ku Airtel Money. Donc tusikue tu balubwa bwa ndio kisi banasemaka.
Eh.
Usikue tu na ulimi. MD Boy ndio ule mwana pita pale. Sioni, one huyu msanii kwa mgulu, kumoto kuli. Si wewe ule hautamuzia gari. Aibe. Donc aibe, aende iba auze gari juu wewe ufurahi.
Kisha sawa bana.
Iko natia nyimbo ku YouTube. Unashindwa hata partager lien yalikutumia. Unashindwa hata aimer kwa ile nyimbo, wala unashindwa commenter tu. Kisha unamuona anapita. Ndugu yangu.
Eh.
Bafane.
Muziki ni yale moi pas comprendre.
Ongelea moya na donc au moins 30 secondes wala 1 minute.
Ah.
Utambia. Hii Bachimbi, oh, ni nguvu gani zilitumikaka juu ikuwe njoo ya kwanza kwa ishene kuonekana sana, donc yuko na visibility sana.
Ile inaonyesha kama bafane ya kwetu ni bafane ya malere. Eh. Juu sai niliposte nyimbo njo dunia. Mais sai biko naniuliza hauna nyimbo ya mupya? Mais bachimbi sikusikia bana niuliza vile. Juu ya nini? Ni bafane ya malere. Eh? Juu ya ile kifo ya Supanei na gisi walikuwa kanaimbia Supanei na alisha dae njo wakaanza mtapa maki hao walifurahia kabile. Maki biko nachunga na shito ale njo manyimbo zetu zipige views. Eh, ile inaonyesha kama banapendaka njo bya mubaya, banapenda njo bya mubaya bitupate juu batufuatilie. Abiko bafane ya mema yetu. Si mimi niliposte nyimbo. Eske ku public yeko Bukavu, eske mu un jour nyimbo inaweza kuwa na enka.
Kuna
Unaona ma milioni ya batu yeko hapa.
Kuko nyimbo ya pili ya inafuata inaitwa Anarudi by Supane feat MD Boy. MD Boy, hii nyimbo ilitokaka ava msanii wetu atoweke ama
Ilitokaka alikuwa iko hai.
alikuwa iko hai? Ile nyimbo iko na 20 kilo de views. Félicitations parce que huko ba artiste ya mingi sana bashakuwa na jina lakini habako nafikia kwa hii niveau ya hivi, eh? Unakumpara ili iko natupatia nini? Espoir kama huku mbele kuko kitu. Nyimbo ya tatu hapa, titre ni Hapo Kale, Supane feat MD Boy. Donc mlitumika nyimbo mbili,
Tulitumika hata nyimbo ine.
eh?
Moja ine kabisa.
Kuko nyimbo ilitia out après kifo ya Supane.
Ya mie naye ingine inaita How We Do We. Nilitiaka after kufa yake. Ndio tulikuwa tunapangia tutafanyia clip wala haya kufa.
Ndio.
Lakini bahati mbaya akatuweka na yeye, nikasema acha sinipostie tu ujue hakuna ya kufanya.
Ya 9 mois déjà inapita unaposte abakunifunga. Bakukufunga, bakwa kufunga. Wala batu basema kama unafungiwa.
Zile habari zilivumaka sana, nikaona gisi ya kudementir ke ni bongo, ifo tu niimbe nyimbo kuonyesha ke c'est pas ça.
Ifo na imba. Ndio.
Na mimi naona kama vya vile vinapaswa enda Bukavu. Maana wanapendaka njoo basikie tuko mu malere juu bakufuatilie.
Ndio.
Maana sio unafaa vya mzuri wanafaa sambla.
Ndio. Hapa MD Boy nyimbo zake za mingi sana ziko basé ku maisha. Ku maisha. Juu ya nini hauimbake sana? Sasa tunaonaka ba R&Bist ba mingi banajifocalizaka kwa mapenzi sana.
Tere yetu yako ya vile batu abiko romantiki, batu banapenda pombe. Bengine ni bapangai. Bengine biko busai mucha mizigo, bengine donc bajua kali njo ba mingi huku kwetu.
Yeah.
Sasa mtu mwiko anateseka na maisha anataka mwambia mapenzi, au mapenzi ni nyingine dépense. Jua hauta super fio wa town kio mbeba sende kunya kwa shagalu. Mtapigana mangumi après au kwa zorozoro.
Oui.
Na comprendre. Maana il faut ko na la.
Ndio.
Il faut niambia njo batu juu ya maisha na bitu bana vivre. Msanii aimbake aseo nilipata tu sujet na pale pale unaenda mu studio hapana. Il faut ujue hii sujet mimi na tag batu gani na niko naimbia batu gani.
Ndio.
Kama unaweza sikia sasa hii Banakwambia kapita shapanga hata siri yake ase njo mudundo.com, njo jare ya batu bebi koko ni wa mudundo.com make. Sasa ukienda mubwate ni plein, mais dimanche mkanisa biko biti iko wabakia wazi.
Sana sana.
Una comprendre? Sasa unatembea mtu wa vile nini? Unataka ambia mapenzi ya aache kupenda pombe, akie kupenda mapenzi ya kazi gani? Tunaweza imba en passant.
MD Boy iko na nyimbo ya mupya, acha niwakumbushe. Iko nyimbo ya mupya ku YouTube channel yake inaitwa Dunia. Ni featuring, man.
Ni featuring na ule ni msanii wa Kaziba.
Ni featuring na Patient B wakaziba. Hii nyimbo iko na nguvu sana. Mie nilifata, kama wewe hawaifata, mie nilifata mara mbili yote inafatana. Iko na video ya bien. Hii nyimbo iko na 1.4 kilo, donc 1400 views ku YouTube il y a 4 jours. Maki 4 jours, siku ine tu. Ile ni kitu yenye haikuwa kawaida kubasanii yetu ya mingi.
Juu tuko naona benzetu wa Goma bashaanza uza ma views, tuko nakupigia hata 2 millions mu dejo. Sasa mu hii public ya Mukivu unaweza piga 2 millions, we nani? We nani? Eske kama utasema iko tu ba Mukivu ndio wananifataka. Ushakenda fa concert Tanzania ukajaza. Juu sema wale wengine wenda fanyia concert kule, bali download wakanifuata. Bongo. Mimi nasemaka 1K ya Mukivu iko saa 1 million ya nje hapa.
Million ya.
Juu huku hatuna affection ya muziki ya 100%. Na bafani yetu abiko actualiser sana kunani ku réseaux sociaux.
Ndio.
Be banapendaka muziki 10 banakwaka bakubidonville na bamingi bana matelefoni, ukimtumia lia na kuuliza mamiandiko gani, simtumie ku Bluetooth bwana.
Yeah.
Inakuwa unitumia ku Bluetooth hapana, hapana ni miandiko bwana, mimi sijui vitu vya miandiko. Ni vitu mwa hivi ya danger uta comprendre enjoy. Una comprendre? Sasa ukifanya 1 million hapa kukivu, mako ukitoka yere hapo ku superstar wa milele. Mimi natumie nyimbo yangu ya Mukivu kieneza 1 million. Pale niko na uwezo wa kuposte njoo na ile 1000 personnes itasambazia ingine 1 milliard de personnes.
Ah, ouais.
Juku huku kwa nyimbo yangu ilinitosha ilikuwa nani français uzepo. Pale si yakuwa na chaîne YouTube.
Français aiuze yeah.
Ukiangalia pale kwa YouTube yangu haiko. Ilivumaka tu c'est par téléphone. Ona tumia ule ona vile. Wewe peke flash kwa edition.
Ile ilivumaka, oui, ilivumaka bien sûr, oui, nilipataka ile.
Una comprendre? Machangamoto vile mambaya haiko hata ni kushene yangu ya YouTube. Donc Kivu abiko actualiser kwa vile vya YouTube. Sasa ukipata ile 1K bana kufata. Mais huku nyimbo ya 200 v inakuwa ka hit song.
Ndio wewe.
Na kama unabisha ndeza kwambia tafuta fulani.
Ah ah. Ile ni kweli, ile ni kweli.
Onsi mire mamvu ikieneza 20 kilo na unikule. Tushe.
Usha hapa ku YouTube yako kuko EP ishakuwa na inani ba mimi ndaiongelea kwa juu.
Yeah. Yeah.